Strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper. Na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ya watu ya huko, ya huko, ya huko, watu waesikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara. Nilienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akaniambia nishuke. Sasa mimi nikaambiwa na wazee, wewe tengeneza gari yako. Wewe ndio driver na logbook ufungie upatie Reverend Dorcas akuwekee kwa safe. Nyinyi mjenge chama ya Wiper. And the only way Kalonzo can succeed ahead in leadership ni akiwa na watu ya kutosha. MPs, governors, senators, MCAs and a Wiper so that he is strong. Akiongea na wengine yako na nguvu. Lakini mnamchagua, mnawekea watu ya kila aina. Sasa kama hao wana MPs wengine wako kwa Kasongo, wanamlima. Ndio wanaambia Kasongo ati Ukambani haijafikisha kilo ya kutoa rais. Na ni Wakamba. Wanaongea juu ya jamii yao. Ati sisi Wakamba hatutaki kiti ya rais, hatujafikisha hiyo kilo. Sisi hatuko tayari kuongoza Kenya. Akina Kawaya. You must deal with those characters in the coming election. Mtadeal na hawa? Lakini Wakamba nyinyi muache mchezo. Mimi naona nyinyi you are very good people. You are so kind. Kwetu wale wote wako na Kasongo, they are 68. Ikifika saa 2:30 watatangulia Kasongo nyumbani. Na nyinyi nataka wale wote wanapinga Kalonzo, wale wanampiga, mtawamalizana na hawa? Mtamalizana na hawa? Hii Kasongo anatusumbua sisi tukiongea hapa tumara watu. Wachana naye. Finally, finally wachana naye, wachana naye. Finally mmesikia mambo ya Singapore. Ni uongo si uongo? Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri pahali inaitwa Kabiruini. Atakuwa na vijana 15,000. Kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao ni watu yangu. Nawaambia hiyo 25,000 mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees. Si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill. Si ndio? Mpigie Kasongo makofi, akishaondoka mseme one time. Si ndio? Si iko namna hiyo? Lakini tumekubaliana akienda any other meeting akisema mambo ya Singapore, watu wanaanguka na kucheka. Wanamchekelea kwa sababu ni muongo. Na mimi nataka hata nyinyi Wakamba akija hapa na uongo mumchekelee. Mtamchekelea? Tufanye practice kidogo. Tufanye. Nione kama mnajua kuchekelea mtu ya uongo. Haya, watu ya Kathiani, nimefika hapa. Mimi najua hamkunichagua, lakini nimejipanga na akina Kawaya na wengine. Na mimi najua sijafanya kazi hapa Ukambani. Mambo ya maji bado, mambo ya barabara bado. Najua huyu Kalonzo naona apeleki nyinyi vizuri, kama angekuwa na mimi labda ningefanya kazi. Lakini msijali, nyinyi ni wa Kenya. Msijali. Najua hii maneno ya bottom up haijafanya kazi. Hiyo mpango ilikuwa jua kali kidogo. Sikuwa nimeiunda vile nilitaka. Lakini vile nimekuwa rais, nimepata wataalamu, nimepanga vizuri. Sasa watu ya Kathiani, watu ya Machakos, naomba mkiongeza mimi miaka 5, hii Machakos na Makueni itakuwa kama Singapore. Itakuwa kama Singapore. Simuchekelee, itakuwa kama Singapore. Hiyo ndio dawa ya hiyo mtu. Hakuna haja ya kubishana na yeye kwa sababu ni muo. Tumesikizana Wakamba. Niagize maredi ya Wakamba tuzungumze masaa ya asubuhi ama ya jioni. Asubuhi ndio mnasikia maneno mkiwa fresh. Sasa huyu senator huyu Kavindu, huyu mama namheshimu sana, ni mama wenu. Mnapenda mimi? Mnanipenda? Mtu yote ananipenda hapa Machakos. Huyu mama nikifukuzwa ofisi aliitwa na Kasongo, akapewa milioni 20 anifukuze, akakataa. 20 million. So mimi ile mtu yote ananipenda, mpatie huyu mama kura aendelee kuwa senator. Kwa sababu sasa ukiona mtu nakata 20 million, muungwana si muungwana? Mtamsaidia?
Mtamsaidia? Na usilie mambo ya maharagwe na mchele na nini, mkule tu, lakini mkuwe careful. Pesa chukueni, pesa mchukue. Hii maharagwe na mchele tuko na wasiwasi kidogo. Iko wazee pale kwetu Laikipia wamekula hii mchele, wanarudisha ripoti ya kwamba transformer imezimika. Eh? Mumesikia? Mutachungana na hiyo mchele na maharagwe. Hii mchele na maharagwe ya Kasongo iko hatari. Mkuwe careful. Na pesa mkichukua msipeleke nyumbani. Usichanganye na ile yako. Hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa mkuleni pale sokoni na mulipe madeni ya Shylock. Na usinunue mbuzi. Na usipeleke mtoto shule hata pita. Hiyo ni pesa ya kukuliwa soko. Mkuwe careful. Pale mlimani nimesimamisha hiyo maneno ya hiyo maharagwe. Wazee wameniambia mkubwa wetu, hii maharagwe imetuumiza. Simamisha, simamisha. Kwa sababu hatujui imewekwa ni hii maharagwe. Watu napiga laini for 7 hours. Mheshimiwa Kalonzo, kungoja kutoka asubuhi mheshimiwa afike, unapewa kilo 1, anangoja 7 hours. Kuiva hivi haraka inachemuka masaa 4. Hiyo ni masaa 11. Masaa 11 ukienda kibarua, si utanunua maharagwe? Ni ujinga, si ujinga? Asanteni sana watu wetu ya Kathiani. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Huyu Kalonzo Musyoka nitembee na yeye. Na mimi sijawahi kutembea na timu haishindi. Mkiniona mimi pahali niko, hapo ndio ushindi huko. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Ruto anakosea heshima, anamuita mjinga na kumdharau. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atarudi hapa nyumbani na heshima. Asanteni, Mungu awabariki.